Guys, welcome to our kitchen.
It's Mpayu
and your girl Mo here, and on today's menu is beef biryani, the coastal way. So come with us to the kitchen.
Karibuni. Our today's ingredients, we have number 1, beef meat 1 kg, our basmati rice 1 kg, we have mala or plain yogurt 1 glass. Here we have ginger plus garlic yenye tumeponda, and we have tomatoes, 4 big tomatoes. We'll blend this into a paste. 5 big onions, we have sliced them. We have our pilau whole. We'll make this into the pilau masala powder or biryani masala. We have 5 big potatoes, I have one capsicum, I think, green one.
You think?
I think it's one, yeah.
Are you sure?
Then we have a quarter. Is it quarter?
Yeah,
or 250 ml of oil.
cooking
And then salt to taste.
Look, mommy.
We have our tomato paste. We'll use around 2 tablespoons. Our other ingredients include 1 lemon and our food color, orange or yellow. Hoho tutasaga. Kutengeza rojo letu tutaanza na nyama yetu kilo 1 tumeiosha. Alafu tutaweka chumvi kiasi tu yenye unapenda. Kumaliza chumvi, tutaanza kuweka zile vitunguu saumu na garlic Na ginger I mean, yenye kwa tumeiponda vijiko viwili, 2 tablespoons.
Na ginger.
Tutachanganya changanya vizuri, alafu tuweke ile dawa yetu ya pilau yenye tumetengeneza. Tutaweka pia vijiko 1.5 hivi chakula. Basically hapa unachanganya tu zile viungo zako zote, lakini in style. Ama namna gani?
Ndio hivyo sasa.
Tuchanganye sasa, tutaweka tomato. Tomato zetu zenye tumeblend tutaziadd hapo. Tutachanganya hivyo, alafu tuweke tomato paste pia kabisa vijiko viwili. Then our mala pia tunaweka kabisa. Our Mala 1 glass. Tutakoroga tena. Alafu mafuta ya kupika kiasi tu kwanza. Alafu tutaweka rojo letu motoni kwa moto mdogo mdogo. Baadaye after tumeiacha kama kwa 3 to 6 hours depending na time uko nayo. Ama pia hivi ukishamaliza unaweza weka kwa moto mdogo, lakini yetu tutaanza kwanza iache hizo viungo viingiane vizuri ndo turudi kuiweka motoni. Tutaweka mafuta ya uto kwenye kikaangio chetu, tungoje yapate moto, tuanze kukaanga vitunguu vyetu. Mafuta yetu yakishakuwa moto, tutaanza ku fry vitunguu vyetu. Tutafry hivi vitunguu mpaka viwe golden brown, mdogo mdogo tu, siachilie sana mkono vikaungua. Ngojea vitunguu vyetu vikaangike vizuri kwa rangi ziwe brown, golden brown. Tumewekelea rojo letu kwa moto lianze kutokota mdogo mdogo, alafu hizo tukimaliza tuta add on top. Kwa sasa tuache litokote mdogo mdogo kwa moto mdogo sana. Imekuwa golden brown, tunaweza zitoa sasa kwa moto. Tutaziweka kwa serviette hapo ama kitchen towel. Hizi waru zetu tutaweka ile food color yetu. Kama kuna ile ya maji pia ni sawa. Hii yangu viazi ziko na maji. Tutazinia hivyo ziingiane kila mahali vizuri. Hivi hapa vimekuwa very crunchy. Tutaviweka kwa serviette hivi, alafu tuvivunje vunje ndo vikuwe vidogo vidogo, visisimame kwa chakula. Mimi navivunja vunja hivi, umeona?
Zisimame. Zisimame.
Zikishakuwa ndogo ndogo hivyo, so unaona zimevunjika vunjika.
Sasa tunataka kuzitia kwa lile rojo letu yenye tumeliweka motoni. Ndio ile hapa limeanza kutokota hata. So tutatia hivyo vitunguu vyetu hapo. Alafu tutakoroga kidogo ndio viingiane vizuri hapo ndani. Alafu vile viazi vyetu pia vile tulivifry hivi tutaviingiza tu hapo ndani pia viweze kutokota pamoja na rojo. Tutakoroga hivyo. Alafu tuache likiendelea kutokota kwa moto mdogo mdogo. Kumbukeni ni moto mdogo mdogo mpaka liwe rojo.
Kiasi.
Rojo letu likiendelea kuiva, tutapika mchele wetu. Mchele wetu tutaweka chumvi kiasi chenye unapenda, chumvi na mafuta. Alafu tutaikoroga koroga hivyo, tuache itokote. Na hapa pembeni kama mnavyoona rojo letu linaendelea kutokota. Ndio hiyo rangi yetu tunataka kutengeneza ya kuweka kwa mchele. Tunatia tu kidogo kwanza. Hii rangi moja tunaweza kutoa zikuwe rangi kama mbili hivi. Tunaweka mwanzo maji ikiwa conk, then another one tuta add maji. Kisha tuweke kwa mchele side kama moja hivyo, hiyo rangi na side nyingine hivyo. Then tutatengeneza ingine light. Oops, maji imeingia mingi.
Sidhani bado ni naona inashika mimi.
Wacha basi tuweke hiyo kwanza hapo. Tena rangi nyingine hivyo. Tena ingine hivyo. Alafu na ingine ikuwe hivyo yellow yellow huko kando. Unaweza weka tu style yoyote, haina formula hii kuweka rangi. Alafu tutaacha tena nini kidogo. Mchele wetu utakuwa iko tayari. So mnaiona tu maji pia imekauka. So ni kuacha tu hiyo rangi ingiane vizuri alafu tutoe.
Ile ndimu yetu.
Moja tunataka kuiongeza kwa, tunaikamua kwanza. Tutaiweka kwa rojo letu. Ndio hiyo lemon juice yetu tutaiongeza hapo kwa rojo. By the way, rojo letu linaenda kuiva. After ku add hiyo lemon, tutakoroga pia ndio iingiane vizuri. Ndio hiyo inakuja kwa thickness yenye tunataka. Sasa hivi tu dakika kidogo itaenda kuiva. Chakula chetu naona kiko tayari.
Wow.
Naona mchele wetu, wali wetu umetoka vizuri mmoja mmoja na rangi.
Moja moja. And yeah.
Naona imekolea. Haya, tuone rojo letu. Rojo letu nalo tunaona mafuta imejitenga na hiyo rojo, kumaanisha limeiva.
Guys, our biryani is ready.
Take a look.
Yeah, check it out.
So guys, if you loved this recipe, give it a thumbs up, leave a comment below. Kama you have anything that you want to tell us, please, on the comment section. And if you're new here or if you're watching this video and your subscribe button is still red, kindly click the subscribe button and the notification bell as well, so that you're notified every time we upload a new recipe, because more recipes are coming your way.
Guys,
How is this? I have to feel it myself.
Kama kawaida, tunajiamini jikoni. Hata ukifuata recipe zetu, najua utakuwa this pro. Guys, siwadanganye.
Mimi, I'm speechless.
Hebu angalieni tu hapa.